Jamani, ngojeni kwanza. Huyu ameingia ingiaje humu ndani kwenye chumba cha marehemu? Umepita wapi na umefata nini kwenye chumba cha marehemu?
Unaulizwa umefuata nini na umepita wapi?
Amepita wapi? Ah?
Afu wewe sikia, acha mambo yako ya kijinga ujue wewe.
Hebu subiri. Sikiliza. Usifanye kama watoto wadogo. Umeulizwa maswali unatakiwa ujibu.
Toka mchana alivyofukuzwa pale mpaka saa hizi hatujamuona, ndo tunamuona anatokea ndani.
Jamani, vipi?
Baba mkwe, mimi nashindwa kuelewa huyu mtu. Toka asubuhi alivyofukuzwa pale kwenye zile vurugu hatukumuona tena msibani. Na kuja kushtuka anatokea ndani kwenye chumba cha marehemu.
Ndio.
Amepita wapi na amefuata nini humo ndani?
We vipi wewe jamaa yangu wewe? Mbona unatufatafata? Unahitaji nini kwenye familia yetu? We Mchopa una matatizo gani wewe? Kwenye chumba cha marehemu umefuata nini?
Ndio wachai wenyewe hao.
Eh? Kwenye chumba cha mke wangu umefuata nini?
Hizo kucha zenyewe, hizo nywele hizo zenyewe, hiyo sanda yenyewe, lakini haya maji si yenyewe.
Sasa si wenyewe vipi? Yaani hii kazi bora ningemtuma mtu mwingine. Kazi nimeifanya mwenyewe kwa mikono yangu. Nasema si wenyewe kivipi mzee? Mbona sikuelewi mzee wangu?
Babu, inakuweje hapo isiyo sio yenyewe hayo maji?
Kuna mchezo umechezeka, si mwanielewa? Hizi kucha hizi zenyewe, hizi nywele hizi zenyewe, hii sanda yenyewe, lakini haya maji si yenyewe.
Makubwa.
Mimi sija. Nakuuliza, umetumwa kwenye familia yetu, wewe mbona unatuvurugia wewe sana? Eh?
Hao ndo wachai wenyewe hawa.
Sikiliza nikwambie, sawa?
Shangazi, hebu ngoja. Huyu hajanijua mimi vizuri na ndio maana anatuletea mchezo hapa msibani. Hivi unadhani hapa sisi Njoo.
Mimi una wasiwasi naye. Huyu akaongee huyu.
Utasema na
Huyo ndo mchai mwenyewe huyo. Hapo unakuta ndo wachai wenyewe ndo hawa hawa. Ah, tunahangaika wachai kumbe wachai ndo hawa.
Kwa sababu gani babu isiwe yenyewe?
Hilo ndo swali. Jibu lake linakuja hivi: kwa mchezo fulani walichezeka, kuna kijana ameingia ndani ndo akaenda kucheza huo mchezo.
Ulikuwa wapi mchana kutwa mpaka usiku hii giza limeingia? Hujatugia hata majibu kamili.
Ndugu zangu, hii kazi sio ndogo. Na kifupi nataka nieleze ni ukweli, sijafanikiwa.
Hujafanikiwa kivipi?
Wasiwasi wangu huenda hii maiti sizikiwe hapa. Wakisafirisha kupeleka huko kwao, hivyo vitu tutavipataje?
Sasa mimi naomba niwahakikishieni hii kazi mimi nitakufanya usiku wa leo. Kwa hiyo naomba mtulie ndugu zangu. Hii kazi haitaki papara. Kwa hiyo naomba mtulie, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu usiku wa leo nifanikishe.
Jitahidi sana kwa sababu sisi unavyotuona hapa tumeshanoa meno kwa ajili ya kula nyama.
Kweli kabisa.
Basi mimi naomba niwahakikishieni, msiwe na wasiwasi, tulieni. Hii kazi usiku naifanya na kila kitu kitaenda sawa.
Hapo ndipo ulipoenda kukosea.
Huyu kijana mimi nilimuona kwa macho yangu mawili, nilimuona. Yaani hapo mzee unaposema uko sahihi kabisa, huyu kijana mimi nilimuona kwa macho yangu.
Unaweza ukatueleza ni sababu zipi zilizokupelekea hadi hivi vitu vikawa sio vyenyewe? Tunafanya mambo hayaeleweki, tunapoteza muda wote, eh? Vitu haviendi sawa. Inakuwaje hapo mwanachama?
Sasa jamani, mnavyolaumu mimi sio kufanya jambo nikakosea. Sasa kwa hili moja ndio mnataka mnihukumu kwa hilo? Eh?
Mbona sielewi, mnanichanganya kichwa changu jamani.
Sasa sio muda wa kulaumiana.
Ala! Sakizogo hapa mie. Kinachohitajika hapa, murudi tena mkatafute kila kitu kilichokamilika. Hivi vyote visharibika. Rudini mkatafute upya. Tusiletane utani hapa. Yaani hivyo vyote visharibika. Tafuteni vyote vilivyokamilika. Vyote vyo sahihi.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwa ni mzigo mzito. Makeka ili tatizo wanipatia mimi, shangazi mwatano, hili tatizo wanipatia mimi. Maumivu nipatayo moyoni mwangu, sababu yako ni lini yataisha, machozi kufutika, haya mateso unayo.
Siri, fumbo na hatima ya mwanadamu aijuaye ni Mungu. Kifo chako kimeniachia fumbo kubwa sana juu ya maisha yangu. Umeondoka wakati ambao bado nakuhitaji mke wangu. Naona kila kitu kimeanza upya. Nawaza ni vipi utaishi huko bila ya pumzi, mke wangu. Mbona ni mapema mno, Jeni wangu? Hakika bado utaishi ndani ya moyo wangu daima. Safari yako imeniachia donda kubwa sana.
Na sijui lini nitapona mke wangu. Jeni, Mungu akuhifadhi. Mungu akulinde huko ulipo mke wangu. Najua kimwili haupo nami, lakini kiroho nipo pamoja na wewe. Ulale salama mke wangu. Ulale salama mke wangu. Jeni. Kifo kinauma sana. Kifo kina maumivu makali sana, hasa unapoondokewa na mtu ambaye wa karibu naye unayempenda juu ya maisha yako.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwani mzigo mzito. Makeka ili tatizo wanipatia mimi, shangazi mwatano, hili tatizo wanipatia mimi. Fanze yupo nyapanda kitafuta amani iliyotoweka, maswali mengi kichwani, akitafakari majibu hapati. Ni usiku wenye mafumbo na vitendawili. Jeni anavuta pumzi ya mwisho, nafsi na cha mwili. Kifo si cha kawaida, ni mipango ya jirani yake. Ukatili, wivu, chuki, hasira, lawama.
Wewe vipi? Saizi kumekucha, watu tunapilika zetu. Wewe si umezoea kuishi maisha yako ya kihanangu hayo.
Mke wangu, umeziona hizi pembe nne za chumba? Hizi pembe zina maana kubwa sana, na hata siku mabibi walipokuweka pale chini kwenye mkwaju na kukupa maana, nadhani walikueleza maana hizi pembe, lakini nadhani wewe umesahau. Leo naomba nikukumbushe tu, hizi pembe zimewekwa kwa maana mambo yetu mimi na wewe mke wangu yaishie humu ndani katika hizi pembe za chumba. Kitendo ulichokifanya jana mimi kimenihuzunisha, umenizalilisha mimi pamoja na wale mabibi waliokuweka pale chini kukupa maana. Wewe kuja kunipigia kelele mimi huko mabarabarani, tena kwenye kadamnasi ya watu, na kila nikikwambia funika kombe mwanadamu apite, mke wangu, haya tutayazungumzia nyumbani, wewe unisikii wala unielewi. Kweli ulichokifanya ni sawa? Umenizalilisha sana mke wangu kwa kweli.
Hivi unawezaje kuchukua pesa zangu mimi ambazo nimetafuta kwa jasho langu mimi ukaenda kutumia na wanawake zako huko, alafu eti unakuja kusema nimekudhalilisha? Kwani katika kijiji hichi kuna mtu asokujua wewe tabia zako? Kuna mtu asokujua tabia zako? Sasa mimi nakudhalilisha vipi hapo? Kila mtu anakujua tabia zako. Kwa hiyo kama unakosea nisiongee, ninyamaze tu kimya. Mimi nitafute hela Wewe uje uchukue ukatumie uko na wanawake zako. Alafu unataka mimi ninyamaze.
Mke wangu, hilo la kuchukua hela zako wala sio la kuongea taratibu. Paza sauti kidogo hata watu wa chumba cha pili kuwasikie. Kwani mimi nisipochukua hela yako mimi nitachukua hela ya nani? Lakini hilo la kwenda kutumia na wanawake zangu, wewe una uhakika kwamba mimi leo nimeenda kutumia na mtu mwingine?
Unajua kama kijiji hichi ni kidogo sana. Kwa hiyo kila unachokifanya hakuna mtu yote asiyojua.
Ukitaka tuhesabu hayo, tutashindwa kuishi humu ndani. Kwani kuna mtu asiyejua tabia zako katika kijiji hiki? Kuna mtu asiyejua tabia yako katika kijiji hiki? Kuna mtu asiyejua mienendo yako katika kijiji hiki? Lakini mbona mimi sisemi wala sikushutumu kwa lolote lile?
Hebu niache. Kila mtu afuate mambo yake. Sawa? Kila mtu afuate mambo yake. Niache.
Mke wangu, tukitaka maisha ya ushindani, basi jua hatutofika mbali.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwani mzigo mzito. Makeka ili tatizo wanipatia mimi, shangazi